Tukiendelea kupeana update mbalimbali kuhusiana na yale yanayoendelea Gaza pamoja na Israel kwamba Waziri Mkuu Israel Benjamin Netanyahu aonya Hezbollah itafanya kosa katika maisha yake ikiwa itaingilia vita. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelionya kundi la Hezbollah, kikosi chenye nguvu zaidi cha kijeshi cha Lebanon, dhidi ya kuvuka na kuingia mstari wa pili wa vita na Israel. Itakuwa inafanya kosa la maisha yake ikiwa itafanya hivyo, alisema wakati akizungumza na wanajeshi wa Israel karibu na mpaka wa Lebanon. Alisema itasababisha mashambulio ya kivita ya Israel ya kiwango kisicho kufikirika ambayo yatasababisha uharibifu kwa Lebanon. Israel na Marekani tayari zimeionya Hezbollah inayoungwa mkono na Irani, ambayo imetajwa kuwa shirika la kigaidi na Uingereza, Marekani na nchi nyingine, dhidi ya kuanzisha mapambano mengine kwenye mpaka wa kaskazini mwa Israeli. Mamlaka za Gaza zinasema watu 4,651 wameuawa. Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas inasema takriban watu 4,651 wameuawa katika ukanda huo tangu tarehe 7 Oktoba ambapo mapigano yalianza huko Israel na Gaza. Inaongeza kuwa watu 14,000 wamejeruhiwa. Wizara hiyo pia inasema katika taarifa yake kwamba Palestina 266 wameuawa katika muda wa saa 24 zilizopita, wakiwemo watoto 117. Katika picha za kutisha zilizopigwa na kusambaa mitandaoni ni zinaonyesha wananchi wa Gaza wakiomboleza kando ya mistari ya miili iliyofunikwa ndani ya hospitali. Tahadhari, picha zinatisha zimejaa miili ya watu waliokufa zikiwa zimefunikwa na nguo nyeupe. Taarifa hii inasema maelezo ambayo baadhi ya watu wanaweza kupata ya kuhuzunisha. Tuliripoti mapema juu ya picha zilizoonyeshwa miili ya watoto waliokufa katika hospitali ya Al-Aqsa katikati mwa Gaza. Tuliandika kwamba picha zilionyesha miili ya watoto 11 na watoto wawili. Sasa tumeona picha nyingine kutoka mpiga picha huyo anayefanya kazi na shirika la habari la IFP inaonyesha mwili wa mtoto wa miaka 12. Kwa mara nyingine tena tunaamua kuonyesha picha hii. Tunataka kuonyesha uzito wa mzozo huu ulivyo na madhara yake kwa raia, huku kukiwa makini kuhusu kile ambacho wewe hadhira inayokabiliana nacho. Lakini kuna picha zingine zinachukuliwa hospitali ambazo tunaweza kuonyesha, ambazo unaweza kutazama hapa. Mmoja wao anaonyesha kile kinachoonekana kuwa watoto wengi wamevishwa sanda, akina mama na wazee. Kama ilivyo picha kwa watoto, hatujui ni lini au wapi watu kwenye picha hizi walikufa. Hospitali hii iko katika mji mdogo wa Deir al-Balah ambapo umekumbwa na migomo ya Israel katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Mji huo uko nje ya eneo la kaskazini la Gaza ambalo Israel inawaambia raia kuondoka na kukimbilia kusini. Inaendelea kushambulia kwa mabomu katikati na kusini mwa Gaza. Tunajitahidi kupata maelezo zaidi kutoka kwa hospitali za Gaza. Kama picha zinavyoonekana, miili ya watu imezagaa, iko nje, watu wamekufa kweli kweli. Tayari mpaka sasa zaidi ya watu 4,600 wamepoteza maisha. Rest in peace. Yote ni mipango ya Mungu kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea. Moja ya picha inaonyesha watoto waliokufa wakiwa wamelala kando ya wenzio kwenye karatasi, wengine wakiwa na majeraha yanayoonekana kichwani. Picha nyingine inaonyesha mtoto akiwa mikononi mwa mwanaume, wote wamekufa na mwanaume ana jeraha la wazi usoni. Haijabainika wazi kutoka kwenye picha hii lini au wapi wao walikufa. Hospitali hiyo iko katika mji mdogo wa Delhi kama nilivyokuambia. Israel inaendelea kulipua eneo la kati na kusini mwa Gaza. Tunafanya juhudi ili kujua zaidi kuhusu kinachoendelea katika hospitali hii na katika maelezo mengine ya Gaza. Lakini pia na kuonyesha picha hizi ambazo zinatoka Gaza. Picha zinazotujia leo kutoka Gaza zinaonyesha athari zilizotokana na mzozo unaoonekana huko, majengo yakiharibiwa na watu wakitafuta manusura kwenye vifusi, huku mashambulizi ya anga ya Israel yakiendelea. Picha pia kumekuwa na foleni nje ya maduka ya kutookoa mikate, huku watu wakisubiri kununua mkate, huku kukiwa na uhaba wa chakula na mafuta. Lakini tayari Israeli inaendelea kushambulia katika maeneo mbalimbali ya mji wa Gaza. Endelea kwa taarifa mbalimbali, mimi ni Elmando kutoka Bongo5.